Tuko na caves. So tuko kando ya mlima Menengai ambapo tuko na the subsidiary vent. Ile vent ndio inaitwa cave, mahali magma ilikuwa inatokea, ambayo tuko juu ya mlima ni upande huu, bado tujafika juu ya mlima, lakini huu mlima tunauita Ngao, a shield volcanic mountain, ambao si mlima steep in which unaweza weza kudrive all the way kutoka mahali pako chini mpaka to the highest point, lakini bado tujafika to that highest point. So hapa kando ya mlima tuko na cave ambayo tunaita Mau Mau Cave ambayo tunaenda kuingia. Initially the Mau Maus used to live in these caves. So wakati walikuwa na zile vita walikuwa wanatumia ile cave kama mahali pa kujificha. Kando pale kwenye ile chuma tuko na cave nyingine ambayo tunaita Discipline Cave. Sababu ambayo inaitwa Discipline Cave, wakati wa Mau Mau askari walikuwa wanaenda upande ule, si walikuwa na swear hatutasaliti kikundi na mambo kama hayo, so walikuwa wanafanyia wapi? Pale. Pia juu ya ule mlima pale mahali kuna ule mti, si unaona pale juu ya basi pale mti ambao uko hapo, kuna cave nyingine ambayo inapitia chini pale.
Yeah.
Wakati tutakuwa tunatembea ndani ya cave, utasikia ni kama kuna space ambayo iko chini, so like something beneath, an empty space beneath. It is another cave ambayo tunaita bat cave, which is full of thousands of bats. But in our cave here we don't have bats. The reason being, kelele, wageni wanaingia hapo kwa wingi, in which ni rahisi kuingia na kutoka pale. Tuko pamoja hadi hapo? So after kuitwa Mau Mau Caves, vita za Mau Mau zilienda zikaisha. Baadaye Kalenjins ndio walikuja kuinvade hapa mahali. Walikuwa wanatumia ile cave during the initiation ceremonies like circumcision. The big boys wanaletwa pale na wanakuwa circumcised. Kalenjins waliondoka, then to date, kutoka wakati huo mpaka saizi, the Kikuyus invaded this place. The Kikuyus ndio wanaishi adjacent to the forest. Walikuja na wakapata huu mti. This is the Mugumo tree or the fig tree. The fig tree, it is a religious tree. So ule mti umemea kwa entrance ya cave. So they felt like the entire place is sacred.
Right.
So to date, hii cave tunaita the Menengai Sacred Caves. Ya nini? Ya Mugumo na community ambao wanaishi kando ya forest. Pamoja hadi hapo. So wakati tutakuwa tunatembea hapa ndani ya hii cave, ndani ya pale kando tutaweza kuspot another cave. Vizuri, tuko wachache, naweza kueleza vizuri tukienda pamoja. Ambayo inaitwa the Torture Chamber. Torture Chamber ilikuwa pia kama venye ambavyo nimeanza na jina Mau Mau mpaka tukafika Sacred.
Mau Mau. Sacred.
Kitambo ilikuwa inaitwa Torture Chamber juu hapo hivyo ndio watu walikuwa na enemy walikuwa wanatesewa pale. Sababu hata ukifika pale utahisi kuna baridi sana ndani ya ile cave. So unaweza imagine wakati wa Mau Mau hawakuwa na the advanced clothing kama zenye tuko nazo saa hizi. Maji kuna venye ambavyo inaingia ndani ya ile cave inakaa ni kama shower like. Pia chini ni baridi, mawe kando zinakuwa baridi sana. Temperatures zinaendaga almost kufika zero pale. So kwa wakati huu pia inaitwa freezer cave. Juu wakati wale ambao walikuwa wanakuja kuomba hapa ndani ya hii cave, so walikuwa na vitu ambazo wanakula na ambazo saa zingine zinaharibika, walikuwa wanaziweka pale ndio zisifanye nini, zisiharibike, na ndio maana ikaitwa freezer because it is very. Now out of the mountain, kando ya mlima tuko na lake. Hapa Nakuru tumebarikiwa na kukuwa na lots of tourist attraction site including lake nne, ambayo moja ni ile ambayo tunaita Lake Nakuru National Park. Pale kuna those dangerous wild animals, lakini ndani ya huu msitu wetu hatuna wanyama ambao ni hatari. Wanyama ambao unaweza weza kuspot, moja kuna monkeys, tuko na baboons, tuko na some rock hyraxes. Tukiingia ndani nitaonyesha. Kuna wanyama ambao wanakaa sungura hivi wanaishigi kwa mamawe, pia wako hapa. So lakini kule utapata the dangerous ones, the big five apart from elephant wako pale. Nayo hii town ndio sasa ya Nakuru CBD, hapo ndio katikati ya town. Now upande huu kuna watu wanauliza the white stuffs ambazo ziko kule. Huko ni upande wa Njoro, Moro to the Mau Ranges ambazo ziko kule juu. Huko ndio sasa upande wa Mau, zile ni greenhouses. Hapa chini mahali kuna those farms, hizo sasa ni za Egerton University, the popular university ya Egerton.
These ones.
Those ones from there they have some branches zikielekea kule. Huko ni upande wa Egerton. Now you know this popular company ya Menengai, unajua hii ya Oilers ama ya sabuni. Pia waliiba jina yetu, wako hapa majirani wetu. Unaona mahali kuna hii structure ya green, green, hapo hivyo ndio Menengai Refining Company ambapo iko. Zile zingine si unajua tu ni za cereal board. Hapa chini mahali kuna ule msitu, kuna msitu ambao unaona pale chini na kuna structures ziko pale. Hapo hivyo ndio tuko na the Nakuru GK Prison, na hii yote ni shamba yao. Hivi ndio tumegawana Kenya Forest upande wa juu, Kenya Prison huko na community kutoka mahali kuna ile barabara upande huu ndio wa community. These are prisoners working on their farms. Yes. Pia ni one of the economic activity ambayo inafanyika along the mountain due to ile volcanic soil. As you know, the volcanic soil, it is very fertile. So wana take out the advantage of having that volcanic soil in which they grow maize, potatoes, beans.